Wakati mwingine tena niongee kwa kifupi na kwa uchache sana. Kwa nini baadhi ya vyakula hauli? Kwa nini baadhi ya vyakula hauli? Aina fulani ya vyakula hauli. Ukihisi shida ni chakula, ukihisi shida ni aina fulani ya chakula. Hapana, shida sio aina fulani ya chakula. Shida ni wewe mwenyewe. Shida ni wewe mwenyewe. Shida sio chakula, shida ni wewe mwenyewe. Wewe ni mgonjwa, mgonjwa. Ni wagonjwa tu ambao hula baadhi ya vyakula fulani, hula chakula cha aina fulani tu, vingine hawawezi wakala. Shida wewe ni mgonjwa, kwa kujua ama kwa kutokujua. Hauli baadhi ya vyakula fulani ama hali fulani za hewa, hauwezi ukaenda baadhi ya mikoa fulani ukihisi shida ni hali zilizopo pale. Hapana, shida ni wewe, shida ni wewe, wewe ndio una shida. Hauli baadhi ya vyakula fulani ukidai aina hiyo ya vyakula ni shida. Hapana, shida ni wewe, wewe ni mgonjwa, kwa kujua ama kwa kutokujua. Shida wewe ni mgonjwa, kwa kujua ama kwa kutokujua. Kama shida ni aina fulani ya chakula, mbona wengine wanakula? Mbona wengine wanakula na hakiwafanyi chochote? Mi nakumbuka nilikopogi shili kabla ya wokovu huu. Nilikopogi shili dagaa, nilikopogi shili nyanya chungu, nilikopogi shili hiki kitimoto, hii nyama ya nguruwe, nilikopogi shili. Lakini baada ya wokovu huu, baada ya kuanza kuishi kwenye mfumo huu, Bwana jikuta vinalika sana na vinanoga kweli, na huyu bwana vinanoga kweli, vinanoga. Jiuliza kwamba shida sio chakula, shida sio aina fulani ya chakula. Shida ni wewe, shida ni wewe na uhusiano wako wewe na Mungu. Kwa maana Mungu ukimsogelea, ukimkaribia, hakuna kisichonoga. Kikubwa tu sio sumu, hakuna kisichonoga, na kuhakikishia hakuna kisichonoga. Nimeona mimi, nimeona yule yule ambaye alikuwa hali vile nyanya chungu, hali dagaa, hali nyama ya nguruwe kitimoto, hali nyama ya nguruwe, lakini ndo huyu anayepiga vyote, vinanoga kweli, vinanoga kweli, vinanoga sio kidogo, vinanoga. Shida sio wewe, shida na viimani fulani ambavyo vimejitokeza sasa hivi vinakwambia shile chakula fulani, chakula fulani ni hapana. Ni wagonjwa tu, ni wagonjwa tu ambao huchagua baadhi ya vyakula. Ni ugonjwa, ni ugonjwa, yaani ugonjwa ambao unaujua ama haujui. Ni ugonjwa, ni wagonjwa tu ambao huchagua aina fulani ya vyakula. Lakini ukiwa mzima hakuna kisichonoga, yani ni mzima afu na Bwana kajaa, hakuna kisichonoga, hakuna, hakuna. Nimehakiki, nimeona, sasa ni uhakika, hakuna kisichonoga na Bwana huyu akijaa, hakuna kisichonoga. Ni wagonjwa tu ambao hawali baadhi ya vyakula. Wewe kutokula aina fulani ya vyakula, wewe ni mgonjwa, wewe ni mgonjwa, ni mgonjwa, ni mgonjwa. Uwe unajua ama haujui, ama kama si mgonjwa basi umepotoshwa na aina fulani ya mafundisho ya kishetani. Umepotoshwa na aina fulani ya mafundisho ya viimani vya kishetani. Hakuna chakula kisicholiwa, hakuna, yani hakuna, yani sioni kikubwa tu sio sumu. Hakuna kisicholiwa, hakuna kisicholiwa, na kinaliwa afu kinanoga kweli, kinanoga kweli. Ngoja nikusomee baadhi ya maandiko hapa mahali fulani, nikusomee hapa baadhi ya maandiko. Vyakula vyote huliwa, kikubwa tu sio sumu, kinaliwa hicho, kinaliwa hicho, kinaliwa. Nikusomee hii Timotheo wa kwanza ule sura ya 4 Sura ya 4 na ule mstari wa, nitaanzia pale wa kwanza, pointi kubwa ipo mbele hapa namba 4. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine wataikana imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya kishetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuwaamuru wajiepushe na vyakula, wakiwaamuru wajiepushe na vyakula fulani, aina fulani ya vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani na walio na imani wenye kujua hiyo kweli. Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna chakula wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokewa kwa shukrani. Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri. Kila kiumbe, kila, hajasema kiumbe fulani, kila, unajua tu ni kiumbe fulani, kila kiumbe fulani, kila kiumbe fulani ni kizuri. Ngoja niunganishe na hii Tito 1:15 anasema vitu vyote ni safi kwa hao wote walio safi. Vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, lakini hakuna kilicho safi kwao walio najisi, wasioamini, bali akili zao zimekuwa najisi. Hakuna kilicho safi kwao walio, hakuna kilicho safi kwao walio najisi, kwao walio wasioamini, kwao walio wachafu. Hakuna kitakachonoga, hakuna kitakachonoga ukiwa mchafu, hakuna kitakachonoga usipoishi kwenye taratibu, kwenye system. Hakuna kitakachonoga, hakuna. Utakuwa ukichagua ni mgonjwa, ni mgonjwa wewe, ni mgonjwa, ni mgonjwa. Huo unajua ama haujui? Ni wagonjwa tu ambao huchagua baadhi fulani, aina fulani ya vyakula, ni wagonjwa tu. Hebu ngoja nikusomee ujue kabisa, ukiwa mzima mzima kabisa, mzima, hakuna ambacho hakitanoga, hakuna. Na kuhakikishia hakuna. Mimi nilikuwa sili dagaa hizi zinazoitwa dagaa, nilikuwa sili nyanya chungu, nilikuwa sili nyama ya nguruwe, lakini sasa inapigwa vizuri, inapigwa na huyu ukiongeza ukijumlishia na maombi, umeomba muda wa kutosha, alafu unakuta kinapigwa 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 vizuri kabisa, hakuna kisichonoga. Yani na Bwana huyu wewe unasemaje wewe? Wewe unasemaje wewe? Acha hizo, acha hizo, acha hizo, acha hizo imani za kishetani hizo, acha mafundisho ya kishetani hayo yaliyokupotoa na kukuharibu wewe. Mbona wengine wanavila hivyo? Mbona wengine wanavila afu na wapo salama sana. Wewe u nani? Wewe u nani hata usivile? Wewe u nani? U nani? Mbona wengine tunavipiga hivyo, vinapigwa na vinanoga, vinapigwa na vinanoga, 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 vinanoga vizuri kabisa. Bwana akajaa, ukijumlishana venyewe vinanoga. We upo dunia ngapi wewe? Upo dunia ngapi ambaye baadhi aina fulani ya vyakula si ni kila kinanizuru? Wewe upo dunia ngapi wewe? Ni kila chakula kinanizuru. Wewe upo dunia ngapi? Mbona mnafundishwa na mafundisho ya kishetani na imani fulani za kishetani? Hakuna kilicho kisafi kwao walio wachafu. Vitu vyote ni safi kwao walio safi. Vyote ni safi kama kikipokewa kwa shukrani. Ni safi, hakuna kiumbe cha Mungu kisicholiwa. Wewe upo dunia ngapi? Wewe upo dunia ngapi? Upo dunia ngapi? Mtu wa Mungu, nisemeje sijui nisemeje. Wengine mimi nimebadilika sana. Nilikuwa si mimi nakwambia hizo dagaa unazoziita dagaa hizo. Mimi nilikuwa sizili hizo. Sizili hizo nyanya chungu hizo.
Unazoziita nyanya chungu hizo nilikuwa sizili hizo. Unazoziita nyama za nguruwe hizo mimi nilikuwa sizili hizo. Lakini baada ya wokovu kwanza kuishi kwenye taratibu ya kuomba kila siku, we, mbona vinanoga? Afu unaanza kuwashangaa ambao awali unaanza kuwashangaa, kwa nini hamli? Mbona wengine tunavipiga hivi, tunavipiga. Kikubwa tu sio sumu, hakuna kisicholiwa, hakuna, hakuna, hakuna kisicholiwa, hakuna, hakina, sio sumu, hakina sumu, sio sumu, hakina sumu, kinaliwa, kinaliwa, hakuna kisicholiwa. We ni mgonjwa, ni mgonjwa, hauli aina fulani ya vyakula, ni mgonjwa wewe, ni mgonjwa, ni mgonjwa. Fumbua macho sasa, fumbuka, fumbuka, fumbua macho, fumbua. Wewe ni mgonjwa, wewe ni mgonjwa, wewe unajua ama haujui? Ugonjwa upo umekuingia usioujua ama unaujua. Wewe ni mgonjwa, wewe ni mgonjwa. Aina fulani hivi, nguruwe sili. Wewe ni mgonjwa, ni mgonjwa. Kwani mzima wewe? Kwani wewe ni mzima? Kajifananishe na wagonjwa kule, kaangalia wagonjwa kule, utaona vyakula fulani hawali, wengine wanakula. Hivi hawali, wengine wanakula. Kwa hiyo tambua wewe hauna tofauti na wao, ni wagonjwa, ni mgonjwa wewe. Ni mgonjwa. Wagonjwa tu ndio hawali baadhi ya vyakula hawali na havinogi. Wakila havinogi. Kwa hiyo hata mwenyewe mgonjwa, hata hivyo unavyovila, kuna aina fulani ya vyakula hauli. Hata hivyo unavyovila havinogi. Havinogi. Una bwana wa dini yako, wa dini yako sio yule, sio huyu, sio huyu, sio huyu, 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 huyu. Huyu hakuna kisichonoga, sio sumu. Hakuna kisichonoga. Hakuna kisicholiwa kikipokewa kwa shukrani. Hakuna kisicholiwa. Ni mgonjwa, ni mgonjwa, hauli. Baadhi ni mgonjwa, na kuhakikishia ni mgonjwa, ni mgonjwa, ni mgonjwa. Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Alikuja ili tuwe na uzima, na uzima wa milele, na uzima endelevu, na uzima. Ni kila chakula fulani kinanizuru. We mgonjwa, sio mzima, mgonjwa sio mzima. Wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza, wala hawana cha kuwakwaza. Ni kila chakula fulani kinanikwaza, ni mgonjwa. Kwani wewe mzima wewe? Kwani wewe ni mzima? Ni mgonjwa wa kujua ama kwa kutokujua. Kwa hiyo tu fumbua macho, fumbua macho, fumbua macho, tafuta tu ibada ambazo zenyewe unao kabisa zinakufumbua macho, zinakufumbua macho, yani zinakufumbua uwe tu ni wewe mwenyewe mgumu, lakini zinakufumbua macho, zinakuchimbua, zinakufungunyua fungunyua, zinakufungunyua fungunyua. Kwa unajikuta kumbe mimi mtu haitakiwa awe vile. Wewe ni mgonjwa. Hakuna kisicholiwa, hakuna. Hebu ngoja nirudie hii Timotheo, labda utakuwa kuisikia vizuri. Timotheo wa kwanza sura ya 4 na ule mstari wa hasa wa 10 na hasa ule mstari wa 4. Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokewa kwa shukrani. Hakuna cha kukataliwa, sio sumu, hakuna, hakuna. Hauli ni mgonjwa, ni mgonjwa. Kila vyakula vya aina fulani vinanizu. Shida sio chakula, mbona wengine wanakula? Shida sio hicho, shida ni wewe. Yani nikienda yani maeneo fulani ya joto joto au maeneo fulani ya baridi baridi huwa yananizuru kwa sababu shida sio hayo maeneo, wanaoishi hapo wanaishije? Wanaishije wanaoishi hapo? Wanaishije?
Shida sio hayo maeneo, shida ni wewe. Shida ni wewe na uhusiano wako na Mungu. Nikinywa maji na fulani yana shida, sio maji, shida ni wewe. Waliopo hapo wanakunyweje na mbona hawafanyi chochote? Shida ni wewe. Shida ni wewe, shida ni wewe. Nikinywa soda sijui shida sio hivi, shida ni wewe. Hauli kwa sababu wewe ndio una shida, wewe ni mgonjwa, mgonjwa. Mgonjwa, upo dunia ngapi wewe? Upo dunia ngapi? Mbona wengine ni kweli kabisa kinaweza kisiwe cha gharama kubwa, lakini unaona kabisa kinanoga, kinanoga kabisa, kinanoga, kinanoga vizuri kabisa, kinanoga. Upo dunia ngapi wewe? Upo dunia ngapi? Mbona Bwana tu akufumbue, Bwana tu akufumbue, akufumbue macho, akufumbue. Ila acha hizo imani za kishetani, mafundisho ya kishetani, wakataza wengine washile hiki, washile hiki, shile hiki, washile hiki, na watu wameshika hivyo, shile hiki, ni kila ni kila. Shida sio hivyo, shida ni wewe. Mbona wengine wanakula? Mbona wengine wanavipiga hivyo, wanavila hivyo hivyo? Wewe u nani hata ushile? Wewe u nani? Wewe u nani? Wewe u nani? Mbona wengine wanavila na haviwafanyi chochote? Ni kila ni shida ni wewe, shida ni wewe. Ni mgonjwa unajua ama haujui? Hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema, tengenezeni na tengeneza njia ya Bwana, nyoosheni na nyosha mapito yake. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.